For me, sisi wenyewe tumetoka from a humble background, acha niseme hivyo, in a place where mama yangu, shosho yangu na they had to really struggle for us kukula and stuff like that. Itakuwa ngori, aha, bila Yesu itakuwa ngori. Ay, ay, ananishangaza nasema ulala ku, wewe tiga.
So guys, mko vipi? My name is Hiram Maina aka Kamuhunjia, and thank you for tuning in. And today guys, I've prepared, I have a very very celebrated artist. Na tuko na yeye hapa, nitakuwa niki muintroduce hapa, but before that, remember guys, we as Nestrock Developers tuko hapa kwa sababu yenu. Remember, we are selling land and plots. With just 289,000 Kenya shilling, you can acquire a piece of land hapa Kilimambogo, Thika Garissa Highway, just 7.5 kilometers from Thika Garissa Highway. Old Donyo Sabuk, 4.5 kilometers from there. And si lazima ukuwe na hiyo pesa cash. With just 100,000, you can deposit and pay the balance in 4 months installment and acquire a piece of land. It's an eighth of an acre we are talking about. Na bado we are selling plot hapa, tunaita Runda ya Thika with just 950,000 Kenya shilling. You can acquire a piece of plot 40 by 60, and you can call us. We talk business so that you can invest with us. Call us 0700343434, 0729343434, and talk to us because we want to ensure that your future is safe with us. So let me introduce you to our big artist tuko naye hapa. He's a well-known artist here in Kenya, abroad he's celebrated, na si mwingine ni Moji Shortbabaa. Ni aje bro?
Fiti sana bro.
Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Hey, manze, manze, umetafutwa. Watu wananiambia manze, hey, tuletee huyu jamaa.
Eh bana. Ndo mimi bana nimefika.
Anashukuru.
Nimefika hapa kwa Kamuhunjia. Nataka tuongee Kikuyu ama tuongee
Manze, karibu sana. Ah, Kiswahili hapa wajui Kikuyu.
yaani na Kamuhunjia nadhani tu nikaa
Kamuhunjia ni Kikuyu lakini sasa watu nimeona wako wote. Mjaluo wako hapa, we are Kenyans, eh.
iko sawa. Ah, kabisa.
San, angalia tu hii kamera, introduce yourself, utuambie, unajua tunakujua kama Moji Shortbabaa.
Yeah.
Maybe uko na jina ingine yenye inasoma kwa ID ama ni hiyo tu?
Ah, ni aje wazito wa Kamuhunjia. Mimi naitwa Moji Shortbabaa ama kwa wale watu wanapenda kucheza na M-Pesa ama tukiingia ama ile siku nitaenda kununua shamba. Nitatumia James Muhia Mukige.
James Muhia Mukige. You are Kikuyu?
Yama. Yama Kikuyu.
No, kuna mzee alikuwa ananiambia you are Kamba.
Wengi ufikiria hivyo.
Oh, wengi ufikiria hivyo.
Wengi ufikiria hivyo.
Ah, so si yeye wa kwanza kuniambia hivyo.
Aya.
Ah.
Mara mob sana. Wasi usema unifananisha na Mbuvi and stuff like that.
Oh yeah, yeah.
Nishazoea, nishazoea.
Na I think ndio maana.
Yeah. Yeah.
Na uinvest, unajua tunaambia watu wa invest na shamba. Imagine 29,000.
In fact, tukitoka hapa inabidi umeniambia, itabidi umenichanua.
Si ndio hiyo story? Exactly.
Eh,
Sasa ulisomea wapi na ukazaliwa kaunti gani?
mimi nilizaliwa Nairobi, lakini nikizaliwa Nairobi tulikuwa tunaishi Mai Mahiu. Ah, but nilizaliwa Nairobi Kawangware na nika grow up, but Mai Mahiu tukahama nikiwa nakaa 1 year ndo tukakuja Nairobi. So nimeishi Nairobi all of my life. Nimeishi hapa Ngong Road, hapa Race Course. Kuna area inaitwa Gando, just next to Lenana School. Hiyo ndio imekuwa mtaa yangu. So hiyo Dagoretti constituency basically. So hapo hiyo maarea tu ya Dagoretti, Dagoretti Corner, Kawangware, Satellite. That's where I've grown up.
Na ukasomea
Eh, hapo Lenana School kuna forest kubwa hapo karibu na bypass. Unaona forest inakuanga hapo kwa bypass hapo kwa hiyo intersection. Kuna shule iko hapo kwa hiyo forest inaitwa Ngong Forest Primary School. So hapo ndo nilisomea.
Ah.
Nikatoka hapo nikaingia high school Senior Chief Koinange. Hiyo iko Kiambaa. Eh, mahali kuna election.
Ukasomea huko.
Eh. Eh.
Ah, alafu ukilelewa kama mtu, ile yako ilikuwaje ukiwa mtoi? Ulikuwa maybe wale watoto wanakaanga tu kwa hao ama ulikuwa outgoing?
Yeah. Nilikuwa mostly wa mtoi mpole. Sikuwa napenda matope, hizo mchezo mbaya mbaya za watoto si.
Ulikuwa tu msafi tu venye tu uko sahi.
Well, sijui kama nilikuwa msafi but nilikuwa mpole. Sikuwa napenda Mchezo mbaya mbaya. Niko so nilikuwa mtoto mpole, mtoto mshy, hivyo ndo nime grow up.
Ehe.
Yeah.
There is this story nilikuwa nimesikia about your upbringing.
Yeah. Yeah.
Unajua maybe mtu anakuona anaona umetoka dynasty wenye umevaa.
Yeah.
Is it true ulitoka maybe ulikuwa umelelewa ghetto?
Yeah. Yeah, again, Gando. Mzaliwa hapo Gando tu hapo.
Gando ni ghetto.
Gando ni ghetto.
Uh-huh.
Gando ni ghetto, ni vile iko karibu na Karen sana na miti na nini na nini na nini.
Ehe. Eh.
But Gando ni ghetto, Lenana ni mtaani hapo.
Ehe.
So hapo Dagoretti tumegrow up hapo na again, unajua shida kila mtu ameona kiwango chake. Sometimes huwezi glorify useme mimi ndo nimeona shida. Unajua mwingine atatokea kwambie hakuna kitu umepitia wewe, unajua.
Eh, eh. Hakuna kitu umepitia bro.
So sema ati oh, mimi mazee nimeumia nini nini, mtu aseme ai wapi wewe, unajua nyinyi mlikuwa na nyumba, mimi nilikuwa kwa street.
Eh, eh,
Mwingine aseme wewe ulikuwa kwa street, mimi nilikuwa jela, unajua.
eh. By the
Mwingine aseme mimi nilitupwa kwa choo. So I think kila mtu, for me, sisi wenyewe tumetoka from a humble background, acha niseme hivyo, in a place where mama yangu, shosho yangu na they had to really struggle for us kukula and stuff like that. So nikisema pale kwa vibanda, unaweza uliza shosho vile alisumbuka kwa soko and stuff like that, because mimi mamangu alipata akiwa young, alafu so nikaanza kuishi kwa shosho yangu, hapo ndo niligrow. So tumeishi tu hiyo maisha ya kupendana, maisha ya kupambana na yeah, na hizo ndo vitu hapo ndo niliamini Mungu wenyewe anaweza fanya mambo, because kuona nikiwa hapo mahali nilikuwa na zile ndoto nilikuwa nazo, God akazikamilisha.
Mhm.
So yeah, it's true.
But ulikuwa unaona maybe ni dream haiwezi come true, kitu kama hiyo. Unajua maybe ukiwa hapo unaona hey, life imekuwa hard.
Yeah, unajua unaona tu surroundings, unajua surroundings, unajua mtaani sometimes unaweza angalia around you hauoni mtu amemake it kwanza kwa kitu yenye unataka kufanya. Kuna msanii, unaona maboys wenzako wameingia tu kwa vitu zingine funny funny, maybe unaona tu that's the way, that's what unafaa pia wewe tu unafaa tu kuika. Si hata mimi nikae tu hivi, kwani mimi ni nani? Kwani wewe mimi ni nani? Nataka mambo ingine ya kijuujuu, ati nataka kwenda majuu ama nataka sijui nini, unajua, and stuff like that. Na I think for me nilitoa akili yangu hapo nikasema mimi nataka, kuna vitu nataka kuachieve, na I think kuwa na Mungu, Mungu akaweza kunisaidia kunifungua macho hizo dreams za kutaka kuwa msanii. Zilikuwa hustle, nataka kupata doa ya kwenda studio, juu familia maybe haina kitu, na pia unataka kuwa msanii, unataka kuwa msanii, msanii nini, unajua sio kazi yenye watu wana, sio kitu watu wanajua.
Mm.
So the only reason hata mimi nilikubaliwa sana kuwa msanii na nikakuwa supported just a bit ni juu ilikuwa ni gospel na familia yetu ni ya Kikristo. So in a way wanaona huyu anaenda kutumikia Mungu, so hata nishikilia.
Mm. Mm.
So yeah.
Wow.
Yeah.
Wow. Sasa encourage yule mtu mwenye maybe ako pale anaona dream yake haiwezi kuwa true, using your story na uka make it.
Yeah. Yeah.
Unaweza ambiaje huyo mtoi mwenye ako hapo maybe ako ghetto, anaona hana, akiangalia surrounding haoni future?
Yeah.
Aha.
I think naweza ambia mtu, I think kuna kitu nimesoma a number of times na nimeona ikiwa true that hautawahi fika mahali akili yako haijafika first. You'll never get anywhere your mind has never been. Your mind has to get there first before you get there. So the first thing you have to control for sure ni your mind. You know, your mind, your mind, your mind, your mind, your mind, your mind. What are you ni unajifikiriaje, unafikiria nini, what's your outlook on life and stuff like that. So hata Bible inaongea kuhusu do not conform but be transformed. Unajua the renewal of your mind. So renew your mind every other time. Jione unataka kwenda wapi, map out hiyo kitu kwa akili yako and get there. Jione hapo. Yeah, so sometimes kenye iko around you inaweza kudiscourage, unaona tu shida, unaona tu hopelessness. Lakini guard your mind. Wacha akili yako ifike huko. Get there with your mind first, and for sure if you get there with your mind, it's possible you can get there wewe mwenyewe.
Wow.
Yeah.
Wow. Talent yako ya usanii, kwa sababu tunakujua sana sana kwa music, eh?
Yeah. Yeah.
Ulianza ukiwa mtoi ama ni kitu imekam kuanza future sasa ukiwa mkubwa?
Nikiwa mtoi nilianza kupata hiyo interest. In fact, primary school tu nilianza kupata hiyo interest, unasikiza mziki na ni Inani interest.
Eh. Aha.
Unaanza kuona ni kama unaweza andika, unaanza kuimba Bible ni kama mistari.
Ehe. Ehe.
For God so loved the world, unajua.
Aha.
So high school ndo primary school ndo nilipata hiyo interest.
Aha.
Na kuna mahali tulikuwa tunaendaga kulikuwa kunaitwa Compassion Kawangware, Compassion International. Hapo ndo nilianza pia, tukashikana na marafiki tukaanzisha vikundi za kuimba. So tukaanza kuimba imba hivyo tu, naimba kwa church, naimba hapo Compassion, naimba kwa church, tunaenda camp za kanisa, tuna perform kwa hizo camp. Hivyo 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 hadi high school. Sasa hiyo ikakuwa ni kama okay, sasa hii kitu kama inafaa kuwa serious, lazima niende studio.
Ehe.
So hapo ndo tulipatana na Didi na tukaanzisha Kelele Takatifu Senior Chief Koinange.
Ulikuwa kwa hiyo group ya Kelele Takatifu?
Aya, umestuka, haujui?
Sikuwa najua.
Wewe wacha mambo yako wewe. Yeah, hiyo ndo ilikuwa hapo ndo tulianza Kelele Takatifu na tukakuja tukagrow mpaka
Ulikuwa Mhm. Mhm.
tukakuja tukatoka high school, tukapambana na hali Nairobi of course.
Mhm.
Tukaona mengi until sasa Wakenya wakatujua.
Mhm.
Yeah.
Sasa ni ilifanyikaje ndio ukatoka kwa hiyo group sasa ukakuwa solo?
Ni maisha tu, ni kugrow, acha tuseme. Sometimes inafika mahali mnakuwa ni kama mnafikiria vitu tofauti, mawazo tofauti, kwa sababu mnaanza kuimba mkiwa wadogo and then mna grow, mnakuwa wasee. Wewe mnafika mahali mnakuwa wasee yani. Unajua hata wewe mabeste zako kuna wenye like mlikuwa mabeste maybe high school ama after, and then inafika mahali unaanza kurealize kuna kitu mtu alikuwa anafanya sasa amekuwa serious about it.
Kweli?
Kuna kitu mtu alikuwa anaona ni kama ulikuwa unadhania si priority, ni priority. Kuna vitu zingine zimekuwa and stuff like that. So that's what happened.
Mhm.
Yeah.
Na sasa ile wimbo yenye ilikutoa like sasa watu wakakujua Moji Shortbabaa ni gani?
Ile wimbo ilitutoa inaitwa Itakuwa Ngori, mwisho wa story.
Itakuwa Ngori. Eh.
Kulikuwa na zile zilitufanya tujulikane hapa na pale, hapa na pale, inachezwa hapa na pale, but kuna ile sasa iko everywhere, ile like wow, everywhere you go everybody knows it.
Eh. Eh. Eh.
That was Itakuwa Ngori.
Eh. Hebu iguza kidogo.
And then tukaenda itakuwa ngori, bila Yesu itakuwa ngori, ay, ay, ananishangaza nasema ulala wewe tiga.
Na nikuulize by the way Moji. Hakuna ile siku yenye tuseme unaweza kuja na ka worship watu wakusikie na ka worship umetulia.
Ziko bro,
Ile worship ile yenye haina
ngoma imetulia, ziko.
lakini sija hii.
And then kwa Moji Shortbabaa utapata ngoma inaitwa Amini hapo.
Hebu iguze tusikie.
Ah, hapana. Si wewe kama ukuisikiza.
Hapa unajua sasa ukinini hapa mtu ataenda aseme haya. Aende aisikize sasa vizuri.
Sasa inaitwa Amini, iko Amini, Amini.
Ehe. Ehe.
Enda hapo. Ni ngoma slow sana, so kuimba inakuwa hard.
Slow ya. Aha.
Enda hapo kwa kuna hizo ngoma ziko zenye ni a bit slower.
Oh.
Juu hata tulinga ngoma kama Hajawahi Niangusha, ngoma kama Ina Noma and such and such. So, kuna songs ziko zenye si very upbeat ziko.
Oh, yeah, true. Eh. Mhm. Mhm.
Kuna ngoma kama Peke Yangu and stuff like that. So guys can go check them out.
Eh. Okay. Na kuna hii song sasa ilikam ika hit kabisa.
Yeah.
Vimbada.
Yeah man.
Hiyo song ilipolipuka hivyo kwa sababu unajua hapo sasa ile hakuna mtu mwenye angesema ajui Moji Shortbabaa. Hiyo venye ulipata hiyo fame, uliweza sasa ulisikia aje?
Yeah.
You know, hii song imeenda viral everywhere, wedding, iko kila mahali, ulifeel aje?
Yeah.
Unajua kuna wale artist wakiona kama hivyo sasa maybe maisha ina change.
You know, kuna hiyo kitu inatafutanga binadamu kila wakati.
Aha.
So that I don't think ni wasanii peke yake.
Ehe. Mhm.
I think binadamu sometimes ukifeel ni kama uko juu ya watu kidogo inaingia. Na watu tofauti, hata kuna mtu akibuy tu bike ama buy tu kagari kadogo, watu kwa hiyo ploti wameona.
Mm, mm.
Yeah, so hiyo kitu you happen na sisi wote lazima tujiepushe. I think one way tunaepuka ni kuzidi kuongea na Mungu, kwa sababu Mungu atakurudisha chini, na kukuwa na marafiki ambao hawa encourage that kind of nitasemaje, that kind of any sense of pride. Watu wanakujua, watu wanaweza kuambia hey, hapana, hapo venye unaanza kuongea cheza chini. So na wewe mwenyewe lazima ujikeep in check. So ililipuka sana hiyo song, but sasa unaona uzuri mimi by the time mimi nalipuka already Itakuwa Ngori ilikuwa ishalipukaga na ngoma zingine kama Bamba Mbaya na nini.
Eh. Eh.
So by the time Vimbada inalipuka, although ililipuka sana, sasa ililipuka nikiwa Moji Shortbabaa, sasa sikuwa Kelele Takatifu.
Eh. Eh.
So of course kulikuwa na hiyo difference ya kufeel I'm happy that as a solo artist God ameweza kunipea song yenye itafanya sasa watu wanijue mimi kama Moji Shortbabaa than sasa Kelele Takatifu, because hiyo ku separate A bit hard.
Mm.
Watu wakitoka kwa kikundi waanze kuimba peke yao, sometimes inakuwa very difficult.
Eh, mm,
So yeah, na Mungu aliweza kusaidia. So ilikuwa a very nice moment, I guess.
eh, mhm.
Yeah.
Na sasa Vimbada inamaanishangaje?
Yeah.
Ni nini kumaanisha nini?
Well, Vimbada kwa kizungu inamaanisha vim. Vim kwa kizungu ni enthusiasm ama energy. A lot of energy or enthusiasm kwa dictionary.
Eh.
Na bada ni just kwenye unasema bad. Unasema, "Hey, kiatu ni bad." So unasema Vimbada, like Vimbada.
Oh, oh. Energy, energy like kali.
Energy mbaya yani kali. So ni Vimbada, tuna dance na Vimbada, tunapea Mungu sifa na Vimbada na energy na enthusiasm na synergy.
Ehe. Aha. Na unatoanga wapi like inspiration ya kuandika music yako? Ni unasikiza maybe preaching, unajua mtu kila msanii kuna venye hutoa ngoma yako inatokanga wapi?
Yeah. Natoka kwa anything, natoka kwa anything, but point of view yangu yote lazima ipitie through the Bible ama through the eyes of my faith. So unaweza taka kuimba kuhusu a certain thing, lakini lazima naweza taka saa kuimba kuhusu investment, but what does the Bible say about it? You get stuff like that.
Oh, aha.
It has to be in line with scripture, has to be in line with what I believe in and stuff like that. But inspiration hutoka kwa anything. Tunaweza kuwa tu leo mi na wewe tuko hapa tunaongea ama venye nimekama hapa something to spark something. So sometimes songs, hiyo spark sometimes inaweza zaa one time, sometimes inaweza zaa wimbo after one year, and stuff like that. But inakuanga anything, a conversation, a sermon, a scripture, sana sana pia an experience, kitu nimepitia mi mwenyewe naiweka kwa wimbo. Na sometimes pia naweza taka kucommunicate almost like what is it, like a feeling, ama nataka kuprompt mtu, nataka kuprompt watu wa dance, watu wape Mungu sifa. So inaweza toka from whatever point.
Okay.
Yeah.
Na tumekuona umefanya kolabo kadhaa. Like sasa kiwewe sasa wewe unaweza sema ni kolabo gani ulifeel sana na maybe in future maybe kuna wale watu unaweza taka kufanya kolabo na wao, mtu kama nani? Juu nasikianga mpaka kolabo ukifanya lazima uangalie sijui venye mnaingiana na artist. Kuna kitu kama hiyo?
Yeah. Yeah, iko.
Huwezi fanya na anyone?
Si ati huwezi fanya na anyone basically. Unaweza fanya na anyone, but itakuwa itatokeaje? I think that's the problem, that's the issue.
Oh, aha.
Because unaweza fanya kitu na mtu yoyote, but itatokeaje?
Ehe.
Nyumba inaweza jengwa na mtu yoyote, unaweza chukua fundi wowote, but wataka specific one because unataka inalingana na what you want to achieve.
Eh,
So kulingana na what you want to achieve utapenda watu. Kama mimi hupenda kufanya kazi, nimefanya a couple of songs na Guardian Angel na mimi enjoy kufanya na yeye.
eh. Mhm.
Nimeenjoy kufanya tu na David Wonder pia and stuff like that. I think ule mtu nisha enjoy kutengeneza naye muziki sana ilikuwanga ule mtu nilikuwa na make naye Kile Takatifu. That was like nilikuwa na enjoy kumake muziki na huo rafiki yangu.
Mhm.
Didi Man.
Oh, ah, hiyo ni fiti. So nataka sasa nikuulize swali personal.
Yeah.
But before that, guys, remember we as Nestrock developers, we are selling plots with just 289,000 Kenya shillings. Imagine you can acquire a piece of plot that is an eighth of an acre and si lazima ukuwe na cash. With just 100,000 Kenya shillings. Imagine you can be able to acquire a piece of plot and pay the balance in 4 months installment. What are you waiting for? Also, we have plots hapa Thika, Yarunda with just 950,000 Kenya shilling. You can acquire a piece of plot 40 by 60 and invest with us. You can call us 0700343434. So, Moji,
Yeah.
uko na family? Nilikuwa nimeona kuna picha ziko kwa social media, nikaona, was it true?
Yeah.
Uko na umeoa?
Sasa umeona picha naweza kuwa nimeweka za uongo.
Unajua watu, unajua huku mabloggers, unaweza kuwa una shoot music.
Hapana. Sio pete nimevaa.
Yeah, it is good to confirm. Unajua mtu unafanya ka music video nini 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 nini, unajipata
Najua wasanii wamefanya hiyo mara kadhaa. Well, for me no. I got married ya ukweli. Yeah.
ya ukweli. Wow. So hiyo ilikuwa personal. Wacha kwanza sasa niruke hii side ingine, nikuulize swali very nimekuwa nikiuliza wasanii wengi.
Yeah.
Saa hii bado kuna pandemic ya corona na kuna venye artists generally wameaffectiwa na hii kitu of course. So kama wewe kama artist, unaweza sema imekuwa affect ama maybe ndio vitu zimekuwa poa on your side, unaweza semaje kuhusu hiyo story?
Yeah. I think it affect well for mostly wasanii.
I don't think kuna mwenye ija affect.
Ehe.
Maybe kuna mtu maybe akona, yeye ni msanii na akona mabiashara zingine mingi za zenye zinaweza kwa zilipanda kwa watu wa corona, but kama primary yako ni usanii, ama kama unafanya kitu ingine, bado usanii yako imeumia kwa sababu hakuna events, hakuna whatever, pata kumekuwa na budget cuts ya vitu mingi, so ili affect wasanii sana na bado ina affect.
Na bado ina affect.
Yeah.
Na watu sahii tuseme sasa kama wewe ni msanii utasurvive aje kama basi imeaffect? Sasa itabidi mtu afanye atafute vitu zingine za kufanya ama mtu sasa atasurvive aje?
Well, unajua ni hard sana kusema kumake hiyo switch kwa sababu utafuta kitu kingine ya kufanya na kuna ile kitu unajua kufanya.
Mhm.
So prayer kubwa ni vitu zirudi sawa, because ukijitoa tena alafu tena vitu zirudi sawa, cause utabaki ni kama uko stranded kiasi. But imetufunza that ni poa kuwa na other investments za kando kando zenye zinaweza kusustain in case biashara iko, in case kazi ikwe si vile umezoea.
Mm. Oh yeah.
So imetufunza, but watu wana survive tu, si ni watoto wa Mungu. God ameweza kusaidia wasee wengi, ameweza kutusaidia, watu wameweza kusurvive, na pia ilikuwa inalingana pia vile mtu ameweza kujipanga personally. Yeah. So ina boil down to pia wewe wakati pesa ilikuwa inaingia ulikuwa unaishi aje, ulikuwa unajipangaje.
So ni challenge kwa wasanii ile time yenye tuseme do inaingia mtu ainvest for future. Juu hujui kutakuwa aje.
Na usave na ulive kwa means zako. Unajua unafaa ukae unafaa ukae hata below your means, yani. Hufai kuweka maisha yako juu sana so that in case kukose unaweza pia jisustain. Unajua unaweza jisustain for long as you wait for things to get better. But kama maisha ni so big, yani maisha ni grand, inamaanisha mzee vitu zikienda mbaya tu just a few, ama upate emergency. Unajua sometimes corona imekuja kutufunza si wote class moja at the same time, but saa zingine wewe unaweza pitia kitu kivyako. You know, vitu zinaweza rudi normal but upitie challenge yako wewe mwenyewe, kukuwe na emergency ya family ama something like that yenye inaweza fanya ukue strained ama ukue push to the corner. So imetufunza tu kujipanga, kuishi within your means, kuwekwa na kuinvest hapa na pale, kama ni hizo mashamba mtu ako na kwako nazo, case of anything unaweza uza ama unaweza enda hapo ujenge kitu ukae. Unajua imetufunza tu.
Mhm.
Juu sometimes wase get caught up kwa hiyo maisha ya kupata na kuishi, kupata na kuishi, kupata na kuishi. So ikikosa inakuwa like wa kumbe inaweza kosa.
Kumbe inaweza kosa. Na sasa saa hii wasanii sasa nataka ujibu hiyo swali. Tuseme sasa kama wewe na of course saa hii hakuna hizo magig zenye zinaingiza do. Sasa kama wewe una survive kiaje?
Yeah.
Unapata wapi revenue zako? Ama kuna
Well, unajua mziki bado iko na vitu mob, eh? So kama wewe ni brand kubwa kuna endorsements, inamaanisha zingine bado zinaendelea hata time kuna corona. So unapata una work maybe na phone company and stuff like that. Kama mimi nilikuwa na work na Oppo na vitu kaa hizo. Still working with Oppo. Oppo.
Ehe.
Unapata digital sales ziko bado. Watu bado wanasikiza mziki YouTube, wanasikiza mziki kwa Skiza, wanaweka mziki kwa Skiza, iTunes, Apple Music, Boomplay.
Okay.
Hiyo pia inaleta pesa.
Kakitu.
So digital sales zimeweza kusaidia wasee this particular time. Hata wewe I'm sure hii interview itakupea tu bob fulani hapa YouTube.
Eh, eh, eh.
So vitu kaa hizo ndo kutoa mziki zinatupea pesa. Digital sales zimesaidia wasee. Na that's why unaona wasee wana push sana pia kuproduce more content in this particular moment because that's where guys are getting some money. But events zimekuwa zikirudi, zinakuja zinapotea, serikali inafunga, kunakuja pata events kiasi, then stuff like that.
Wow. Eh, eh, kuna zinaisha. So kuna hii album nimeona inaitwa EP.
Yeah. Yeah.
Hebu tuchapie about it.
Nimetoa EP inaitwa Cheza Gospel, ni ngoma 6.
Ehe.
So EP kwa hiyo ni kizungu, but kawaida ni kama just a small album yenye iko na ngoma kaa 6. So watu wanaweza enda pale Boomplay, iTunes, kila mahali. Go check it out, stream it. Na pia nimetoa a lot of videos. Watu wanaweza enda @MojiShortBaba on YouTube na usubscribe hapo. Yeah man.
Ah, perfect. Na sasa tuseme mtu anataka kukupata, ako na event, anataka uapie, atakupata wapi?
Yeah. Yeah. Anaweza enda pale kwa DM anitumie message, ama pale kwa Facebook pia @MojiShortBaba anitumie message hapo, na for sure tutaongea.
Utarudisha?
Tarudisha. Si upata a lot of whatever.
Ah, eh,
Sometimes tukipeana namba unaweza pata wasee wengi wenye sometimes si ati wanasumbua, but
watu wengi. Mm.
Stories zenye wanaleta si stories zenye si stories za whatever zinahitaji kuongelewa kwa simu.
Za eh, eh.
So kama ni nini za DM pale, tunaweza peana contacts na tuongee.
Mhm.
Yeah, somebody will answer you for sure.
Perfect. Mhm. Perfect.
Yeah.
So unataka uongelesha wale wasanii. Unajua saa hii maybe mtu anaona, hey, mi siwezi ingia usanii saa hii, naona wasanii maybe saa hii kumeharibika, maybe unaweza wa motivate ama kama unaweza waambia waingie ama wasiingie.
Yeah. I think usanii ni kitu poa, cause unajua pia usanii, hata wewe ni msanii, unajua usanii si kuimba tu, si wote tuko kwa arts and entertainment. So kama msee atakuwa Kamuhunjia, mwingine maybe ako na talent kama Moji and stuff like that. Yes, kumekuwa na season yenye imekuwa difficult and stuff like that, na si kwa wasanii peke yake, hata mtu ako na hoteli ameumia even more sometimes kutuliko sisi.
Eh, eh.
So this whole time imeumiza so many industries, hospitality, watoto wako kwa hospitality, wako kwa entertainment, watoto wana rely on wasee wengi kuwa pamoja, wameweza kuumia sana. So hiyo si isikuwe discouragement ya mtu kukosa kuimba ama kukosa kufanya kazi. Na at the end of the day, ukiwa consistent, ukiwork hard na ukiamini Mungu, then for sure utafika mahali wewe unataka kufika. Yeah.
Na sasa unaweza ambiaje wasanii in general sasa, musicians?
Yeah.
Unajua unaweza kuwa na ka encouragement unaweza waambia, juu unajua kuna wengine unapata maybe wame lose hope.
Yeah.
Unajua things huwa hazikuangi the same kwa kila mtu.
I think again, naambia say that those trust in the Lord, and Bible inasema those that trust in the Lord shall not be put to shame, and he shall cover your shame, he shall take care of you. Na if God is for us, who can be against us? Because sometimes kuna certain things zenye hata maneno yenye nitakwambia ama kitu mtu anaweza kwambia inaweza kosa kuchange situation yako, but bonga na ule mtu mwenye najua for sure atakusikiza na anaweza change situation yako, na ni God. So wasanii, tuongee na Mungu in these times, na pia tujipange as times go by, yani tuweze kujipanga, tuweze kufanya financial management classes and stuff like that, kuweza kuongea na guys on how to invest and how to plan for the future, how to plan for disaster or tough times, unajua, and all those measures we need to put because it's important. Yeah.
Before tumalize, wow, thank you for your time. Naona pia time imekimbia sana and we appreciate you. Na guys, go subscribe YouTube ni @MojiShortBaba.
At Moji Shortbabaa.
Kindly subscribe kwa YouTube ya our artist. Let us support. It is good to support our artist, especially venye saa hii wako alive. Unajua siku hizi unapata mtu ati akisha tu umezeeka, umezeeka, hauna watu wako subscribe. I have a friend mwenye alipass, saa hii inafika 1 million.
Wow.
Lakini nasemanga it is good to support someone when he or she is alive.
Yeah, for sure. For sure.
So let us support Moji Shortbabaa, subscribe na unaweza enda hapo Facebook, anything unataka kumuuliza umuulize, ama Instagram, na Mungu atakubariki. Remember we are selling plots with Nestrock Developers Limited hapa Kilimambogo Phase 3, just 7.5 kilometers from Thika Garissa Highway and 4.5 kilometers from Old Donyo Sabuk. And with just 289,000 Kenya shilling, you can acquire a plot, an eighth of an acre, and sio lazima ukuwe na the entire amount. With just 100,000 you can deposit the amount and then unapewa shamba yako, hata unaweza anza kujenga ukisha deposit the 100,000, and then the balance you pay in 4 month installment. What are you waiting for? We also have ingine iko hapa tunaita Thika ya Runda ama Runda ya Thika. With just 950,000 Kenya shillings you can acquire a 40 by 60 plot, and you can call us for more information, so you can invest with us kwa 0700343434 or 0729343434, because I want to make sure that all of us invest, na sio lazima uko na pesa zote, yeyote uko nayo, just come to us. We as Nestrock Developers, we want to ensure that we better your future for tomorrow. So thank you guys for watching. Keep subscribing, keep sharing. God bless you till next time. Bye bye.